Maadhimisho ya siku ya upandikizaji wa viungo vya mwili duniani, hospitali ya Kenyatta kwa ushirikiano na mashirika mengine ya afya imetumia fursa hii kuwaleta pamoja wagonjwa na wafadhili wao na kuunda daraja mwafaka ya kuashiria uwezo mkubwa wa upandikizaji wa viungo kama njia ya kuokoa maisha ya wengi.
Is all nephrologists in the country.
Huku teknolojia ya tiba ikiendelea kuchukua nafasi kubwa katika jukumu la matibabu na operesheni ya upandikizaji wa viungo, mafanikio ya juhudi hizi yanawezekana tu kupitia ukarimu wa wafadhili wa viungo na rasilimali za kifedha ambazo zimekuwa tatizo kubwa na changamoto kwa wengi, kama anavyoeleza naibu mkurugenzi wa taaluma hii.
Before you get a transplant, wewe na dona yako lazima mpimwe, mkaguliwe, na pengine utapimwa na watu wawili watatu, na kwa wakati huu hiyo gharama haishughulikiwi na NHIF. Alafu ukishafanya transplant, kuna madawa ambayo ni lazima utumie kila siku.
Ingawaje tatizo hili halikumzuia baba mzazi huyu kujitoa kama kafara kwa dhati na moyo mkunjufu kuyaokoa maisha ya mwanawe wa miaka 13 kwa kumpa figo yake wiki 2 zilizopita kwenye hospitali hii ya Kenyatta.
It was a hard decision even to the family, my immediate family. I'm the breadwinner na mahali nafanya kazi, hata wao walishangaa utafanya kazi namna gani, lakini nikawaambia kwamba huyu ni mtoto wangu, lazima nitajitolea.
Karen Wasisi kwa ujasiri anaelezea safari yake ya matibabu kupitia shairi analolikariri kwa ukakamavu, akiashiria baraka aliyoipokea kwa kupata fursa ya pili ya kuishi hapa duniani.
We were admitted on 17th May this year. The transplant process was done on Friday, 19th May this year, and it was successful. I'm now 2 weeks since transplant.
Kwa kila hadithi ya kibinafsi, umuhimu wa uhamishaji wa viungo unaendelea kuwa dhahiri zaidi, huku wapokeaji wakizidi kuhamasisha jamii kuungana pamoja na kuwa wafadhili, kwani hospitali zimekumbwa na changamoto za uhaba wa viungo.
Ukijua huko vile huko Lions, the way we are, there is a long list for those people are waiting, but we Africans, we believe we have to go 6 feet with our organs. No, it's not the way.
Hata hivyo, kupitia profesa huyu aliyeshuhudia upandikizaji wa kwanza wa figo mwaka wa 1978, anasisitiza kuwa sekta ya operesheni inazidi kuwa bora siku baada ya nyingine na taifa linazidi kujivunia matibabu haya ambayo yanazidi kuwa bora na rahisi kuyapokea kila kuchao.
We have many experts. As you can see, even my patient himself knows more about transplantation than I do. He gave you a full speech here on kidney transplant. So we have come a long way.
Na kwenye maadhimisho haya wagonjwa wengi wameonekana kupata nafasi ya pili ya maisha kupitia ukarimu wa wafadhili na ujasiri wa wapokeaji kwa huduma ya madaktari wa sekta hii. Wairimu Kimani, Runinga ya Look Up, Nairobi.